Hali gani mtazamaji wa Global TV, ni mwendelezo wa taarifa inayohusiana na mwanahabari mwenzetu anafahamika kwa jina la Agustino. Tarehe 20 ya mwezi wa 11 imekuwa ni siku ambayo imebadilisha maisha yake binafsi, lakini pia imebadilisha maisha ya watu ambao wako kwenye mahusiano, walioko kwenye ndoa na watu waliopo kwenye upendo, kwa namna ambavyo tukio la ajali lilipelekea yeye kufunga ndoa na binti aliyempenda akiwa hospitali kwenye kitanda baada ya kufanyiwa maandalizi ya kufanyiwa matibabu kutokana na kupata ajali. Siku ya tarehe ya 20 hiyo ya mwezi wa 11 mwaka huu, yani Jumamosi iliyopita, Agustino wakati anajiandaa kwenda kanisani aliamka asubuhi kwa ajili ya kwenda saluni kwa ajili ya kunyoa na kujiandaa kwenda kanisani. Agustino, mimi nimejitahidi kuanzia hapo, wewe utaendelea kidogo kutueleza baada ya kujiandaa kwenda saluni kilitokea nini?
Niliondoka nyumbani pale na binamu yangu na pikipiki ya nyumbani pale pale. Kwa tena jamaa kama alikuwa anachelewa chelewa. Nikamwambia, "Sasa binamu, unataka nikulipe nini ndo tuondoke?" Na yeye wala sio kwamba anaishi popote. Tunaishi naye pale nyumbani. Tangu akiwa shule ya msingi, sasa hizi ashamaliza form 4, ni mtu mzima. Basi akawasha pikipiki. Tukaondoka. Njiani mdogo mdogo, na mimi kama unavyojua siku ya tukio simu ni nyingi sana. Wananipigia marafiki zangu, wengine wanauliza tushukie wapi, tufanye nini. Kwa tulipoondoka, nakumbuka break yetu ya kwanza ilikuwa ni sehemu moja kuna kuwaga na mti mkubwa sana. Panaitwa Mangafia hapo. Hapo nilimkuta mjomba wangu mwingine anaendesha trekta. Tukasimama. Nikamwambia mjomba, leo siku ya sikukuu nakimbizana na vyuma. Kaniambia hapana mjomba, naenda kupaki sasa hivi. Tutakuja wote wala usijali. Tutakuja mimi na mke wangu wala hata usijali. Nikamwambia sawa. Nimaliza mbele nikapokea simu ya mfanyakazi mwenzangu. Napiga story, huwa tunatanianaga hivyo hivyo. We mlinzi. Vipi? Tukapiga story, piga story, piga story. Yaani ndugu yangu, nimemaliza kukata ile simu. Ghafla naona gari mbele. Alikuwa anaendesha pikipiki akayumba, akatufuata. Ndio ajali ilipotokea hapo. Tukagongwa, tukaburutwa. Kama hatua kadhaa mbele. Sasa mimi wakati huo nilikuwa sisikii maumivu. Huyo ndugu yangu binamu alikuwa anapiga kelele sana. Sana sana. Tukachukuliwa na hiyo hiyo gari ilitugonga. Ikatupeleka hospitali ya Rhotia pale Mission. Na kwa sababu ilikuwa ni tayari tuko mjini, walikuja watu wengi sana na vikundi vya bodaboda na nini, watu wengi kweli. Mimi nilikuwa naomba tu jamani, msimwambie baba. Ile tukio lilipotokea hapa msimwambie. Sasa watu wanauliza inakuwaje tusimwambie? Nikamwambia ni huyu mzee nimemwacha dakika 5 nyumbani. Tena tukaagana vizuri. Nikamwambia naenda. Ananiambia unachukuliwa na gari hapa nyumbani? Hapo nikamwambia hapana. Taenda kunyoa na magari tu ya abiria. Binamu atanipeleka na pikipiki hadi kwenye lami. Kwenye lami pale tena atapanda bajaji kushuka Karatu mjini. Nitamchukua na shahidi wangu yule. Tukimaliza kunyoa tutarudi. Tutakuja sasa tutakula pamba. Afu ndo tutaondoka na gari kutoka nyumbani. Nimpitie yule tukamchukue bibi harusi. Wakati huo bibi harusi yupo saluni tangu saa 12 kamili. Na yule msimamizi mwingine wa mwanamke yule wako anaendelea na shule. Sasa tukaenda pale Rhotia, kweli huduma ya kwanza tulipatiwa pale ni referral. Tupeleke hospitali ya Karatu ya Lutheran pia. Sasa mimi sijajua walimpigia mzee, walimpa taarifa gani. Na cha ajabu zaidi wakati huo nilikuwa sijui gari ilitugonga pia ilikuwa inaenda nyumbani Kwenye sherehe.
Kwenye sherehe yake. Ilikuwa mbeba kina nani?
Ilikuwa na vijana tu pale mtaani.
Na ni moja kati ya magari yaliyokodiwa kwa ajili ya shughuli.
Na lile lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya kubeba wapiga tarumbeta baadaye. Kwa nafikiri jamaa kuna muda umefika akasema ngoja akachungulie nyumbani huko.
Kwa hiyo na sasa hiyo wakati wa ajali natokea mimi sikuwa najua. Sasa mimi issue ya magari niliacha. Nilimwachia mdogo wangu mmoja, sikutaka kuumiza kichwa sana kufikiria magari na vitu vingine. Yeah. Fika pale Karatu. Wote pale wakati tunapanda ambulance sasa nahamishwa kwenda hivi. Nikasikia mwenzangu anabaki. Kwa nini? Sababu hata baba amekuja akasema wapande wote. Akasema huyu hana shida. Anaweza kuangaliwa hapa hapa. Huyu mimi niende peke yangu. Nasema sasa inakuwaje? Kama huyu mimi makelele alikuwa anapiga, nilikuwa naona yeye ndo ana hali mbaya. Alafu sasa hivi yeye anabaki hapa kwenye hospitali hapa hapa nyumbani.
Wewe unaenda mbele.
Mimi natembea mbele.
Na wewe ndo una shughuli ya ndoa, ulitamani wewe ndio uambiwe ubaki ili umalize shughuli yako.
Basi katulia hapo, mzee akapanda, baba akapanda kwenye gari. Akaniambia nikwambie kitu Agustino, kila kitu kitaenda sawa. Wewe jikaze mwanangu, mimi si niko hapa. Kila kitu kitaenda sawa. Mimi nikawa namjibu tu sawa baba. Tukaenda Karatu. Fika pale walinipokea vizuri. Kaingizwa kwenye chumba cha upasuaji. Bahati nzuri madaktari wa pale nao walikuwa wamechangamka. Akaniuliza niko na ndugu yangu yupi? Nikamwambia niko pale, kuna shuhuda pale kwenye ile fomu ya upasuaji. Mimi nikamwambia niko na baba. Nikamtaja baba hapo. Baada hapo walikuwa wamenichoma ile sindano ile ya kuwa nusu mzima nusu kufa. Kwa sikuwa najua kingine kilichoendelea. Mbele mbele huko nikasikia ningekatwa mguu, lakini mzee akawaletea ngumu kwamba si tunataka, si huyu ni kijana wangu, mimi nitapambana naye hadi ifike mwisho kabisa. Yaani nikishafika mwisho nimeshindikana hapa duniani, ndo mtakubali mguu ukatwe. Umeona? Nimetoka kule, nakumbuka nimetoka kule nilikuwa nisijitambui. Naongea maneno ya ovyo ovyo.
Kwa ajili ya ile dawa ya usingizi.
Namjua Konde Boy. Mimi ndo jeshi sijui nini. Nakumbuka maneno yani Nilikuwa naongea maneno mengi sana.
Ni ile dawa.
Wakanipeleka kwenye wodi moja. Sasa baadaye nilipopumzika ndo akaja baba. Akaniambia nikwambie kitu mwanangu, ndoa unafunga. Wewe kama kitakachokuanzisha ni ndoa, hiyo ndoa wasiwasi kabisa. Ndoa unafunga. Wala usijiulize lini, leo unafunga. Tumeshaongea na baba paroko, atakuja hapa. Unajua kule kanisani tulikuwa na ndoa tatu. Kwa hivyo baba paroko alichofanya ilipofika saa 5 kamili, na bahati nzuri alishapewa, mimi nimepata ajali saa 1. Kwa alishapewa taarifa. Akasema hakuna shida. Tuendelee kupeana taarifa. Akipumzika mimi nakuja. Kwa akafungisha zile ndoa. Baadaye akaja akasema atakuja, nyie mkijiandaa tu vizuri atakuja. Kwa by saa 5 pia bibi harusi akaambiwa arudi tu saluni, walau avae hela na nini, alafu aje. Kwa hiyo baba akaniaminisha ndoa itafungwa. Sasa na mimi pia kweli mwanzoni nilikuwa naamini siamini. Sasa kwa hali yangu ilivyo. Na pale Karatu walinifanyia huduma tu ya kwanza. Ule mguu waliushikashika tu. Sasa na ndoa wapi na baadaye walishapeana taarifa kwamba ndoa itafungwa wodini pale. Kwa hiyo wakaja wakatafuta wodi pale pale, tukapewa wodi kubwa. Na nikawa niko peke yangu. Nikawa nafanya maandalizi ya kufungwa ndoa. Ifika saa 8 baba paroko wa parokia Roti huyo hapo. Sasa amekuja amefurahi sana. Basi ndo zoezi la kufunga ndoa kikweli lilienda vizuri sana. Na nilichopenda zaidi nikaambiwa na baba akanitonya kwamba tukimaliza hapa wewe tunahamia Arusha hospitali ili uende sasa ukapate matibabu. Lakini wengine wote hao watapanda magari wataenda nyumbani. Tukio litafanyika kama kawaida. Basi mimi nikamteua mdogo wangu mmoja, mdogo wetu wa mwisho, ambaye hata siku ya send off nilikuwa naye kule, tulienda wote, tulifanya send off tarehe 18.
Okay, kama best man.
Kwa hiyo mimi mdogo wangu pale nikamwambia usiogope, nenda. Japo pale hospitalini alikuwa analialia nini. Lakini nikamwambia hapana, nenda. Wewe kasimame kama mimi, bahati nzuri mashahidi wapo. Na paroko ile ameturahisishia. Ndoa imefungwa pale. Akasema mengine ya vyeti na nini, siku nikipona nirudi pale. Basi nikamshukuru Mungu. Kwa ndio ilivyotokea.
Okay. Na ulikujaje kutambua kwamba ile gari iliyokugonga ilikuwepo inahusika kwenye shughuli yako?
Sasa nimekuja hapa. Siku nimefanyia upasuaji siku ya Jumapili tarehe 21. Nilikuwa siko vizuri. Tarehe 22. Ndio nilikuwa sana napiga story na baba kidogo. Ndio alikuwa ananiambia kwamba unajua lile gari lilokugonga lilikuwa nakuja nyumbani. Mimi nikashangaa. Nakuaje tena? Kwamba lile lile ambalo vipi limenifanya hivi ndio lilikuwa linakuja nyumbani. Unajua unakosa nguvu eh?
Yani unaona kweli ni ajali.
Ni ajali.
Sawa, leo hii uko hapa na unaendelea vizuri. Taarifa ambazo tunawajuza watu kwamba mguu haukatwi tena, unaendelea kutibiwa. Kuna watu wanakufahamu, ulisoma nao, uliishi nao, kuna wengine pia wamezifuatilia hizi habari kupitia kwenye hiyo mitandao ya kijamii. Tunatamani pia wawe sehemu ya kugusa gharama za matibabu yako au kukupigia simu na kukutia moyo. Wanaohitaji kufanya hivyo wanaweza kupata kwa mawasiliano namna gani?
Kwanza niwape pole, wengi wamenitafuta sana. Na bahati mbaya nimefika hapa, laini zangu zote zikawa hazipandishi mtandao wala nini. Leo ndo nimejaribu kununua mtandao mwingine wa laini ya Tigo. Hata bado sijakabidhiwa, kwa hiyo sijui. Na kwa marafiki zangu, bahati nzuri mimi na marafiki wengi wema sana. Hata issue ya sherehe wengi tu walinisaidia. Na wengine walikuja mpaka nyumbani kule ambapo hawajawahi kufika. Sana namba nyingi yangu ya Halotel, hiyo ndo ambayo inafahamika, nimesajili kwa majina ya Agustino Hamisi Jumanne. Lakini pia wanaweza kunipigia kunijulia hali, sio lazima kwa ajili ya mchango tu.
Ndio.
Yeah. Ni 0621 71 36 35. Naomba nizirudie.
Aya,
0621 71 36 35.
Rudia tena.
0621 71 36 35.
Sawa.
Kama unavyojua, nataka niwaambie tu kwamba ni kweli niko napatiwa matibabu mazuri sana hapa, lakini kama unavyojua hospitali kama hizi cost ni nzito.
Gharama ni kubwa.
Mpaka sasa hivi mimi na baba tumejitahidi kwa uwezo mkubwa sana. Baba pia marafiki zake wanamuona sana. Pengine kwangu pia labda walikuwa wanatuma, lakini kwa sababu ya hivyo sipatikani. Lakini mpaka saa hizi mzee anapambana sana. Zile gharama za kwanza mpaka za leo tumeweza kuzimudu. Sasa kadiri siku zinavyozidi kwenda tunaweza tukashindwa.
Nikashindwa. Sawa, pole. Naamini Watanzania watafanya kitu. Sawa, hiyo ndio historia ya Agustino ambaye anaonyesha matumaini, anaonyesha kwamba ana sababu ya kuendelea kuishi, anaonyesha kwamba ana watu ambao wanaamini kwamba pia wanampenda na watamuunga mkono kupitia mawasiliano ambayo amekwisha kuyatoa. Na sisi kuanzia mwanzo wa habari tumekuwa tukiyaonyesha hapo chini namba zake kabisa. Unaweza ukapiga simu kabla ya kufanya chochote ili kupata uhakika wa support yoyote ambayo unataka kumpatia. Maana anasema kwamba mchango mzuri ni ule unayompa mtu wakati anakufahamu, wakati anajitambua. Kwa hiyo fanya hivyo ili tuendelee kugusa maisha yake kama Mtanzania, kama mtu ambaye umeguswa na simulizi ya mkasa wake. Lakini mwisho wa siku tumwezeshe aweze kusimama na kurejea tena mwanahabari mwenzetu huyu Agustino ambaye yeye ameacha funzo na alama kubwa sana kwetu kwenye kuhusiana na masuala ya mahusiano na upendo kutoka katika hospitali hii ya Mkwaranga, hospitali bingwa kabisa ya magonjwa ya masuala ya upasuaji na mifupa. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba Rascol Babas na hii ni Global TV na Instagram inafahamika kama Global Publishers. Kwa heri. Gua pole ndugu yangu.
Asante.